Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Chama cha wamiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania, yani TAMSTOA, wameitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ya TAMSTOA na vyama vya madereva kujadili changamoto za wizi na utekaji wa mzigo ya shaba pamoja na usalama wa madereva nchini Kongo na Zambia. Mwenyekiti wa kikao hicho alikuwa Mheshimiwa Chuki Shabani, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha TAMSTOA. Alikuwa na haya ya kusema.
Okay, naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo tulikuwa na kikao cha kujadili tamko la madereva kuhusu wizi wa kopa nchini Kongo na Zambia. Nini kifanyike kunusuru wizi wa kopa pamoja na madhara ambayo madereva wamekuwa wakiyapata baada ya wizi. Kwa tumekutana na vyama vya madereva, wafanyakazi wa madereva pamoja na sisi ili tuweze kutoa tamko la pamoja. Nini kifanyike ili kuweza kunusuru kwanza wizi wa kopa, lakini pia na kuiletea kashfa nchini yetu. Kwa nini kopa nyingi sana inaibiwa inayokuja Tanzania na siku nyingine? Kwa hiyo tumekaa, tumejadili, tumetoa andiko ambalo pamoja na yote, baada ya uchunguzi wa muda kwa kina, tumebaini kwamba inaonekana wale escort wanao escort mizigo ile nao ni chanzo cha upotevu wa mzigo. Kwa hiyo tumeomba tupeleke serikalini malalamiko, maoni kwamba ni vizuri kunapotokea wizi wa kopa, badala ya kuchukuliwa sheria dereva peke yake, ni vizuri na wale escort wakachukuliwa sheria ili ionekane kama wao wameshiriki au la. Lakini pia tumeona kwamba serikali yetu iongee na serikali ya Zambia na Kongo kubaini vile viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa ambao wananunua kopa nje ya utaratibu, wadhibitiwe. Wakidhibitiwa wanunuzi wa kopa, ina maana kopa tena haitakuwa inaibiwa, itapelekwa wapi? Kingine tumeomba kule wenye viwanda vya kopa, wenye machimbo kule, japo kidogo wao wanawaisha documentation zinachukua muda mrefu, 14 days mpaka mwezi mzima. Sasa hiyo inapelekea madereva kukaa pamoja, saa nyingine kulishana akili ambazo ni mbovu za wizi huo na kufanya mipango ya wizi. Lakini kama mtu akipakia mzigo na hapo hapo documents zikatoka kaondoka, inakuwa si rahisi sana kukaa na kupata ushawishi wa wizi wa kuuza kopa. Kwa hiyo tunategemea tukipeleka hili andiko serikalini, serikali watalifanyia kazi na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wizi wa kopa unaweza kupungua au ukaisha kabisa.
Kwa majina naitwa Ali Musa Kimaro, ni katibu chama cha madereva Tanzania. Tulikuwa na kikao na wamiliki na vyama vya madereva, tulishirikishwa pamoja kujadiliana na kuhusu habari ya kuibiwa kwa kopa na madereva kukaa Kongo muda mrefu. Hili tumeliafiki kwenye kikao kwamba waandikwe muhtasari, tuweke na mapendekezo yaweze kupelekwa Wizara ya Uchukuzi, yapelekwe na taasisi nyingine kama LATRA na waziri apate taarifa ili kuweza kuyashughulikia matatizo ya wizi wa kopa unaotokea Kongo. Tumejadili kwa kina hili swala, limeonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinataka viondolewe au viwekewe misimamo ili viweze kuleta nafuu kwa dereva. Pia imejadiliwa kwamba kuna baadhi ya madereva wameonekana sio waaminifu, wamekuwa wakishirikiana na maajenti kwa ajili ya kufanya wizi wa kopa, au maajenti wenyewe wamekuwa sio waaminifu kwenye swala la usimamizi wa kopa. Kwa hiyo swala kama hili tumekubaliana na wenzetu, kuna bodi ilishaundwa tayari, lilishaanza kufuatiliwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni utekelezaji tu kwa serikali ya Kongo na serikali ya Zambia ili kwenda kuona kama yale yote yaliyokuwa yamezungumzwa yanafanyiwa kazi.
Katika kikao chetu tumeweka maazimio kwamba tutaandika hili litakwenda kwa waziri wa uchukuzi, litaenda kwa viwanda na biashara, litakwenda kwa wasimamizi wa sekta ya usafiri wa njia ya barabara LATRA, ili kuweza kutatua kero upande wa mmiliki, kutatua kero upande wa dereva, kutatua kero pande zote mbili, ili serikali na yenyewe iweze kupata mapato yake kwa wakati.
Kwanza tunashukuru kwa hiki kikao kilichofanyika. Ni swala zito ambalo limeikabili taifa na tasnia nzima ya usafirishaji. Tunapinga na kukemea swala la zoezi zima ambalo linafanyika na wizi wa kopa. Hivyo majadiliano yameenda vizuri na tunaomba Mungu azidi kulisimamia tuweze kuishi kwa usalama. Naomba ushirikiano kwa madereva pale popote inapotokea haya majanga kama haya. Ni aibu kwa taifa pale dereva ambapo anajihusisha na mambo na vitendo vya wizi. Ni utovu wa nidhamu. Kwa tunapambania hili swala liweze kukoma, ikiwezekana liishe kabisa. Asante.